Jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya nguo za mitumba ni mwendelezo wa mada za programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Unapotaka kuanzisha biashara ya nguo za mitumba, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayokuongoza. Unatakiwa uwe na business plan ambayo ni dira itakayokuongoza kuanzisha na kusimamia biashara ya nguo za mitumba. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia mwanzo hadi pale utakapoanzisha biashara ya nguo za mitumba. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya biashara ya nguo za mitumba. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya nguo za mitumba. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Kabla hatujatengeneza business plan ya biashara ya nguo za mitumba, ni muhimu kwanza tujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya mitumba. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazomkabili mteja wa nguo za mitumba na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, ni changamoto zipi za mteja wa biashara ya nguo za mitumba? Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara ya nguo za mitumba. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. 1. Eneo linalohusika hakuna kabisa wauzaji wa nguo za mitumba. 2. Eneo linalohusika hakuna aina fulani ya nguo za mitumba. 3. Kwenye biashara ya mitandaoni hakuna muuzaji wa nguo za mitumba. 4. Eneo lina wauzaji wa nguo za mitumba lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Na 5. Eneo lina wauzaji wa nguo za mitumba lakini bei za nguo zao hazilingani na uwezo wa wateja. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya nguo za mitumba, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan. Utengenezaji wa business plan ya biashara ya nguo za mitumba umegawanyika katika sehemu kuu 8 kama ifuatavyo. 1 ni muhtasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya nguo za mitumba unayotaka kuanzisha. Unaeleza jinsi utakavyopata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa biashara ya nguo za mitumba. Vile vile utaeleza soko la wateja unaolenga na muktasari wa uwekezaji, mapato, matumizi ya faida ya biashara, matumizi na faida ya biashara ya nguo za mitumba kwa muda wa miaka 5. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya biashara ya nguo za mitumba, ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na biashara ya nguo za mitumba. Namba 2 ni maelezo mafupi ya biashara ya mitumba. Eleza kuhusu umiliki wa biashara unaotarajia kuanzisha. Eleza pia mahali ambapo hiyo biashara itaanzishwa. Pia eleza mfumo wa biashara kama ni wa mtu binafsi, ya ubia au ya kampuni. Pia eleza malengo ya uliyoyapanga kuyafikia ya biashara ya nguo za mitumba. Namba 3 ni uchambuzi wa soko la biashara ya nguo za mitumba. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya nguo za mitumba na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya nguo za mitumba. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya nguo za mitumba na ueleze mambo wanayofanya wauzaji wa nguo za mitumba kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika usimamizi wa biashara ya nguo za mitumba. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya nguo za mitumba na mambo muhimu katika hilo soko.
Jaribu kuangalia wamiliki wa biashara za nguo za mitumba waliofanikiwa na angalia jinsi wanavyoendesha biashara zao. Kwa nini wamefanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya hao washindani? Namba 4 ni maelezo ya nguo za mitumba. Eleza aina ya nguo za mitumba ambazo utakuwa unauza kwa wateja. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma kwa wateja na jinsi utakavyokabiliana na ushindani katika soko la nguo za mitumba. Namba 5 ni mikakati ya kuendesha biashara ya nguo za mitumba. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza biashara yako ya nguo za mitumba. Unatakiwa biashara yako ya nguo ya mitumba iwe tofauti kwa ubora kulingana na washindani wako. Angalia vitu kama bei za nguo za mitumba. Hapa hakikisha unaweka bei nafuu za nguo za mitumba ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Na kuhusu huduma za mkopo kwa wateja, unaweza ukaanzisha huduma za kuuza nguo za mitumba kwa mkopo kwa wateja maalumu ambao wanakidhi vigezo ambavyo utakuwa umeweka. Na kuhusu matangazo ya biashara ya nguo za mitumba, tumia mabango au mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza biashara yako ya nguo za mitumba. Na kuhusu huduma ya wateja, hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wako wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja wa biashara ya mitumba. Namba 6 ni muundo wa biashara na uongozi. Eleza muundo wa biashara ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji wa nguo za mitumba, ununuzi wa nguo za mitumba, store ya kutunza mitumba na viongozi watakaosimamia shughuli za biashara ya nguo za mitumba. Eleza umiliki wa biashara kisheria kama inamilikiwa na mtu mmoja, ya ubia au ni ya kampuni. Eleza majukumu ya kila kiongozi, wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza biashara ya nguo za mitumba. Namba 7 ni mpango wa fedha wa biashara ya mitumba. Uchambuzi wa kifedha utakuwa umegawanyika katika taarifa muhimu tatu. Kwanza ni taarifa ya mapato ya matumizi ya biashara ya mitumba. Mbili, taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara ya mitumba. Na tatu ni taarifa ya mizania ya biashara ya mitumba. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara inaonyesha mchanganuo wa makisio ya mauzo, matumizi na faida kwa miaka 5. Taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara unaonyesha mchanganuo wa makisio ya fedha za mauzo, matumizi ya fedha na fedha inayobaki kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mizania ya biashara inaonyesha makisio na kiasi cha mtaji kitakachowekezwa kwenye biashara na hali ya kifedha ya kibiashara katika kipindi cha miaka ijayo 5. Namba 4 ni viambatanisho. Mwisho kabisa, weka viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizotolewa kwenye business plan. Mfano wa viambatanisho ni kama vinavyoonekana kwenye video. Kuna historia ya mikopo ya siku za nyuma, picha za bidhaa ya mitumba, barua za utambulisho, leseni na vibali mbalimbali, hakimiliki, taarifa za kisheria na kadhalika. Kwa kumalizia, hebu tueleze kama umewahi kutengeneza business plan ya biashara ya nguo za mitumba kama ilivyoelezwa kwenye hii video. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.